Ni uhalifu unaodaiwa kuendeshwa na genge la takriban vijana 10 wasiozidi umri wa miaka 20. Vijana hao wamewafanya wakazi wa Mombasa kuishi kwa hofu, haswa wanapopita katika eneo la Mombasa Old Town. Inadaiwa vijana hao huwavamia wapita njia haswa alfajiri kati ya saa 9 na saa 12 asubuhi, na wanapodinda kuwapa wanachowaitisha wao huwadunga kwa kisu au kuwakata kwa panga na kutoroka.
Nilikuwa nachukua maziwa hapa Makadara hapa nikipeleka kule dukani. Sasa nikakutana hawa njiani, akasimamisha. Mwingine akakuja kuangusha mie baskeli, mimi kashuka. Tuposhuka namna hii, shikishika moja, huu moja anakuja anadunga mie kisu. Pika sake, chukua kreti moja nakimbia. Amechukua kitambulisho na shilingi 5,000. Ilikuwa kwa pochi.
Visa vitano vya watu waliodungwa kwa visu na vijana hao vimeripotiwa Alhamisi hii, huku baadhi wakiuguza majeraha katika hospitali mbalimbali mtaani Makadara.
Mmoja akanitokea kwa mbele na mmoja alikuwa nyuma. Huyu wa mbele akatoa kisu na huyu wa nyuma akatoa panga. Sasa nikamuuliza nini mbaya, na huyu wa nyuma akanipiga teke nikaanguka chini. Katika ile hali ya kuanguka chini, wote wakanivamia, wakaanza kuniambia kwamba utatoa kile ulicho nacho. Nikawauliza nitoe nini? Ndio ule mmoja akachukua panga akataka kunikata kichwa. Alafu nikakinga mkono, ndio akakata mkono.
Wanaofika msikitini kusali wakati huu wa mfungo wa Ramadhan hawajasazwa.
Sisemi ni vijana wa kando, vijana wetu sisi ndio wanaoataki watu wetu sisi, na wanazunguka na visu na mapanga na nini. Sasa tuogopa hata kwenda kuswali sisi sasa, kwa sababu kwenda kuswali alfajiri utakuwa attacked, kwenda kuswali isha utakuwa attacked. Kuna watoto kadhaa wamekuwa attacked saa 1:30.
Naibu kamishna wa kaunti ya Mombasa, Mahamud Salim, anasema polisi pekee hawawezi kukomesha uhalifu huo hadi wakazi watakaposhirikiana nao kuuzima.
We are aware of isolated cases of marauding youths who are mugging people in Old Town by use of crude weapons like knives and the rest. But the situation has not gone out of hand. The police are trying their best. It's only that we cannot be everywhere all the times.
Sasa wakazi wanatishia kuchukua sheria mikononi kupambana na wahalifu iwapo watahisi polisi hawashughulikii suala hili kwa dharura wanayotaraji. Daniel Mule, QTV.